Dunia ina historia nyingi sana, na kama usingeweka ama usingekuwa na hali ya kusahau, yamkini ungekuwa na mizigo usiyoweza kuibeba. Lakini leo ninataka nikupe wosia mfupi. Kuna aina tatu za watu ambazo hupaswi kuwasahau kabisa. Wale waliokunyoshea mkono ulipokuwa na wakati mgumu na kipindi kigumu wakakushika, na wale waliokuacha pweke wakakukimbia ulipokuwa unapita katika wakati mgumu na wakati wa matatizo, na wale ambao walikudharau wakati ulipokuwa na matatizo. Lakini jambo la kugundua na la kutathmini ni kwamba sote tumejengwa na magumu. Ukiona nyumba imesimama, kuna magumu yaliyosababisha isimame. Hayo yote yalikujengea uaminifu, yalikujengea uhodari na bidii. Hivyo basi, kwa kuwa tunapitia katika magumu ya aina mbalimbali, ninataka kukutia moyo na kukwambia, wakati wengine wanapopitia kwenye magumu wanabaki kimya wakimtukuza Mungu, wengine wanabaki katika chuki na wengine wanabaki kulalamikia wengine. Lakini mimi nimechagua hekima, nimechagua hekima, nimechagua hekima. Maisha sio kile ambacho unakifanya ama unachokisema tu. Maisha ni kuhusu kile ambacho umeacha alama ya kudumu kwa wengine. Chagua kuacha alama ya kudumu iliyo njema kwa wengine, ili Mungu wa mbinguni akutukuze, ili Mungu wa mbinguni akujaze. Baki umebarikiwa na Mungu akutukuze. Amina.